So una bwana au uko single?
Niko single.
Uko single. Kwa nini uko single?
Niko single kwa sababu I was married.
Ah, okay.
Yes.
How was it?
It was cool, ups and down.
I know.
Yani kiukweli niseme niliolewa, lakini sasa siko kwenye ndoa. Mimi ni mama wa watoto wawili.
Ah, hongera sana.
Yeah, mimi ni mama wa watoto wawili, binti wawili, na wote wa baba mmoja, na ndiye ambaye alikuwa mume wangu.
Nice. Okay. Okay.
Lakini mambo hayakwenda vile kivile. Tumekaa kwa muda mrefu, miaka mingi.
Mliishi miaka mingapi?
Miaka mingi, almost 10.
Oh my God, that was a lot.
Yeah, almost 10. Miaka mingi, lakini kuna wakati inafika unasema kwa amani ya moyo kila mtu aende na njia yake. Unajua kuna vitu vinafika wakati unasema jamani, nichague kipi kati ya hivi maisha yangu au kuwafanya watu waendelee kuniona niko kwenye ndoa.
Tatizo lilikuwa ni nini mpaka ukasema to hell vyovyote?
Matatizo ni mengi, unajua kwenye ndoa tatizo haliwagi moja exactly. Yaani kuna kuwaga na matatizo mengi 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 mengi. Imagine katika miaka hiyo 10 huwezi kusema tatizo lilikuwa moja tu. Japokuwa kuna moja linaweza likawa ndio lilikuwa sugu, lakini huwa yanakuwa mengi mengi mengi. Halafu sijui huenda hata mimi labda wakati mwingine nilikuwa nakosea. Unajua kwenye ndoa watu tuwage wa kweli kwamba yeye ndo alikuwa ananikosea kila siku. Huenda hata mimi nilikuwa nakosea, unajua nisitaki kumbebesha gunia la misumari sana peke yake. Huenda hata mara nyingine labda mimi nilikuwa sababu ya yeye kureact au kufanya vitu alivyokuwa anafanya. Lakini kuna wakati unafikiria unasema, mbona maisha yangu bado nayapenda? Mbona napenda bado kuwa na amani? Sasa na ukiona amani huipati pale ulipo, unaona kwamba hivi vitu vinanipelekea labda vinaweza vikakosti maisha yangu. Unasema hapana, hebu nipumue kwanza nikae pembeni.
Pole sana.
Yeah, by the way, sio kama namchukia. Yaani katika watu niliowahi kuwapenda, yeye alikuwa namba 1.
Alikuwa namba 1.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kilikuwa kinakukwaza hasa kwenye miaka 10 ambayo uliishi kwenye ndoa?
Ndivyo sitaki kusema sana.
Kuna kitu positively, ongea tu kwenye positive side.
Nikwambie kitu? Yeah.
Kuna kitu kimoja labda kitakuwa kilikuwa sana. Je, kulikuwa na usaliti sana? Watu wengi maarufu waliokuwa wanakuja hapa na wanaendelea kuja wanalalamika kupigwa, kunyanyaswa kwenye ndoa. Lakini wengi hasa nafikiri Onesmo tuliongoza ni wengi kulalamika kupigwa, kunyanyaswa kwenye ndoa na kutokupata huduma kama mke kwenye ndoa. Kwa upande wako kipi kilikera for the 10 years?
Yeah, mimi kwangu kupata huduma, sijui cheating kwangu vyote, yani unajua kuna vitu sijui inategemea na malezi. Sasa sisi wa barabara huko, mimi Muha wa Kigoma.
Ah, okay.
Sasa Muha, Mkuria, kama tuna vitu vinafanana fanana kwa mbali. Yaani kuna vitu mwanamke hata usipofanyiwa, yani unaweza ukafight mwenyewe. Si una mikono unaweza ukatafuta hela ukala. Cheating hazisumbui kivile, ila kipigo. Ya, ilifika wakati nikasema nitakufa humu ndani.
Pole sana.
Nitakufa. Cha kufia nini? Ni watoto.
Na alikuwa akikupiga mbele ya watoto.
Aya. Ndio maana sitaki kuongea sana hivyo kwa sababu yani sitaki natengeneza diva, lakini yani kwa upande huu huwa naogopa sana.
Unapoongea unatengeneza watu wengine waliokuwa nje waelewe.
Watoto wangu wote wawili ni wasichana. Yani huwa unajua kuna vitu vinakuwa sana kwenye jamii sasa hivi hadi wasichana wengi wanaogopa kuolewa. Kwa sababu yani kumekuwa na matukio mengi ya unyanyasaji.
Kabisa.
Sasa yani watu kila wakikucha kimetokea huku mtu kapigwa, huku mtu kauawa, mtu sijui kafanywaje. Watu wengi wanaogopa kuolewa sasa hivi.
Kabisa.
Lakini mimi sipendi watoto wangu waogope kuolewa kwa sababu kilichonitokea mimi kinaweza kisiwatokee wao.
Kabisa.
Yeah.
Lovey dovey.